BMP TV Professional Update.
Waendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, says the Mr. Orange tena kwenye mic. Tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online, na hivyo tukizidi kuleta update nono ambazo zinazidi kufahamisha taarifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na huu hapa ni muktasari wa habari. Nyarugabo atikisa Kigali kwa kauli nzito, atangaza njama ya uasi mkubwa unaoandaliwa. Beni, wakazi wa Kasanga Ndindi mjini Beni wacheza na mauti kila siku kuvuka mto Tua. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho ufahamu mengi zaidi kwenye update ya leo pamoja na BMP TV Online. Habari kamili. Katika habari ya dharura na yenye kutia wasiwasi mkubwa kwa hali ya usalama na udhabiti wa kisiasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, taarifa kutoka vyanzo vya kuaminika zinaripotiwa kuwa mbunge wa zamani Justin Bitakwira Nyarugabo ametangaza hadharani uwepo wa mpango mkubwa wa uasi wa kijeshi unaoandaliwa kwa sasa. Kauli hiyo imetolewa katika mkutano uliofanyika wiki iliyopita jijini Kigali nchini Rwanda, ambapo Nyarugabo alieleza mbele ya washirika kwamba rais wa zamani wa DRC Joseph Kabila ndiye anayeongoza na kufadhili mpango huo kwa lengo la kuunda uasi mkubwa wa kijeshi utakaounganisha makundi yenye silaha ya Alliance Fleuve Congo M23 na Twirwaneho kuwa kundi moja imara lenye nguvu ya kijeshi na kisiasa. Kwa mujibu wa Nyarugabo, hatua hiyo inalenga kumng'oa madarakani Rais Felix Tshisekedi na kuweka mfumo mpya wa uongozi ambao utashirikisha vikundi hivyo vyote vilivyokuwa na misimamo tofauti katika siku za nyuma. Akiendelea na hotuba yake, Nyarugabo alionekana kutoamini kabisa katika mafanikio ya majadiliano yanayoendelea kwa sasa huko Doha, Qatar na Washington, Marekani, akisisitiza kuwa mazungumzo hayo hayatazaa matunda yote yale. Kwa maneno yake aliashiria kuwa mpango mbadala uko wazi na tayari umeanza kutekelezwa. Kauli hiyo imeibua mjadala mpana katika duru za kisiasa na kiusalama, huku wachambuzi wengi wakionya kuwa mpango huu wa uasi mpya unaweza kusababisha vurugu kubwa, kuongeza mateso kwa raia na kutumbukiza nchi tena katika mzunguko wa vita vya ndani. Wataalamu wa usalama wa kikanda wanatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa, Umoja wa Afrika pamoja na SADC kutazama kwa makini mienendo ya kisiasa na kijeshi inaendelea kujitokeza na kuzuia kwa haraka uwezekano wowote wa machafuko mapya kuzuka katika maeneo ya mashariki mwa DRC ambao tayari yanakumbwa na ukosefu wa usalama kwa muda mrefu. Mpaka sasa hakujatolewa tamko rasmi kutoka kwa ofisi ya Rais mstaafu Joseph Kabila kuhusu tuhuma hizo nzito. Hali hiyo inaendelea kuibua maswali mengi juu ya mustakabali wa amani, maelewano ya kisiasa na nafasi ya makundi ya waasi katika mustakabali wa taifa. Na hiyo ilikuwa ni update kutoka kwa kiongozi huyo ambaye ni mbunge wa taifa. Beni, mkoa wa Kivu Kaskazini, katika hali ya kusikitisha na yenye kuonesha dhamira ya ukosefu wa miundombinu ya msingi, wakazi wa Kasanga Ndindi, eneo moja la jiji la Beni, wanaendelea kuweka maisha yao rehani kila siku wanapolazimika kuvuka mto Tua wakitumia magogo mawili yaliyolazwa kama daraja la muda. Taarifa kutoka eneo hilo zikiandikwa na mwandishi Pascal Nduiri zinaeleza kwa kina jinsi wakazi hao wakiwemo kina mama waliobeba watoto mgongoni hujaribu kwa uoga na tahadhari kali kupita juu ya magogo hayo yasiyo imara, huku miguu yao ikiteleza na mioyo yao ikiwa imejaa hofu ya kifo. Watoto wadogo hawana njia nyingine zaidi ya kutambaa kwa mikono na magoti, macho yao yakiwa yamejaa hofu, wakining'inia Kati ya maisha na mauti. Hali hii imekuwa ni ya kawaida licha ya tahadhari kubwa inayotolewa na viongozi wa jamii kuhusu hatari inayowakumba wakazi wa eneo hilo. Hali hiyo imezidi kuwa mbaya hivi karibuni baada ya mvua kubwa ya kunyesha na kusababisha mto Tua kufurika kwa kasi kubwa, hali iliyosababisha vifo vya watu kadhaa waliokuwa wakivuka kwa kutumia njia hiyo hatarishi. Kwa sasa miili ya baadhi ya waliopotea bado inatafutwa, huku sauti za vilio vya waliofiwa zikitikisika mitaa ya Kasanga. Wakazi wa eneo hilo waliokata tamaa na kuchoshwa na ahadi zisizotekelezwa wametoa wito wa dharura kwa serikali na mashirika ya maendeleo kuingilia kati haraka iwezekanavyo. Wanasisitiza kuwa hawahitaji tena maneno matupu, bali utekelezaji wa haraka wa ujenzi wa daraja halisi na salama ambalo litakalookoa maisha ya mamia ya wakazi wanaolazimika kukatiza mto huo kila siku kwa shughuli za kawaida kama kwenda sokoni, shuleni au hospitalini. Kwa mujibu wa viongozi wa kijamii walioko eneo hilo, kilio hiki kimekuwa kikisambazwa mara kadhaa kwa mamlaka za juu, lakini hadi sasa bado hakuna hatua yoyote madhubuti iliyochukuliwa. Hali hiyo imesababisha wengi kuhisi kuwa wamesahaulikiwa na viongozi wa taifa licha ya kuwa sehemu ya raia wa Kongo, huku maisha ya watu yakiendelea kuhatarishwa kila siku. Wananchi wanaomba hatua ya haraka ichukuliwe kabla ya kuendelea kushuhudia vifo visivyo na sababu ambavyo vingeweza kuzuilika kwa uwepo wa daraja dogo tu lakini lenye uimara na usalama wa msingi. Taarifa kama na hizi ambazo kila kukicha tunazidi kukupasha ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, ambazo kila wakati unazidi kuletewa kutoka huko mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan upande wa huko BENI kwa siku hizi kadhaa ambazo kila siku taarifa zinakuwa zikitoka, na imekuwa ni kila wakati imekuwa ni taarifa za vifo tu, ambavyo sasa hivi serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inashauriwa vikali kuweza kuchukua hatua madhubuti kuhusu upande wa huko BENI. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, weka komenti yako hapo kuhusu hiki ambacho kinazidi kuendelea upande wa huko BENI, kwa sababu kila kukicha watu wanazidi kufa na hivyo imekuwa ni majonzi makubwa hata pia kwa familia ambazo wanakuwa wakiziishi. Ulikuwa na Mrs. the Mr. Orange, subscribe, like pia na comment account yetu hii hapa ya BMP TV Online. Kila wakati utakuwa unapata update za moto kutoka hapa hapa BMP TV Online. Asante.
BMP TV Professional Update.